Hii ni Lenzo Media, aliyepo kwenye mashine ni Renzo Michael. Usipitwe na simulizi hili, simulizi kali la kusisimua kwa wanandoa wote. Leo tuko na bonge la stori linaitwa House Girl. Basi ngoja tuone kisanga kilianzia wapi na kitaishia wapi. Mwanzo wake ndo huu hapa. Okay, sasa stori yetu inafunguka katika nyumba moja. Huyu mwamba alikuwa anaitwa John. Sasa leo mpenzi wake alikuwa na furaha kinoma, yani kaja kumkumbatia chapchapu, anamwambia bebi, mbona uchangamki eh? Mimi nimepata fursa ya kazi mpya, nimeajiriwa na kampuni. Basi John anasema hakuna ubaya kama umeajiriwa na kampuni. Anasema baby, nimekufikishia hizi taarifa, lakini nakuona hauna amani fulani hivi. Akasema acha utani, mimi nina amani, mbona nimefurahi sana kusikia hivyo, kwa sababu wewe ukipata kazi katika kampuni wote tutakuwa matajiri. Basi mpenzi wake alikuwa na furaha kinoma, yani akamwambia tutaonana wakati mwingine, mimi naenda kupumzika sasa hivi. Basi John akabaki pale sebuleni. Ilipofika majira ya usiku sasa, mwamba ndo huyu hapa. Shida ni moja tu katika familia yao, katika ndoa yao, huyu bibie hampendi kabisa John. John akiingiza swala la mapenzi hapo, kudeti usiku, huyu mrembo anakuwa anazingua kinoma. Basi John kila kukicha ni kumwambia nipatie basi hata kidogo, mpenzi anashindwa kabisa kumwelewa. John kila siku ni kung'ang'ana, maneno kibao, kila ikifika majira ya usiku wao na ugomvi katika familia yao, wao na ugomvi katika ndoa yao. Basi mwamba alikuwa kama mtoto, kila kukicha analilia, kila kukicha analilia. Huyu bibi alikuwa amwelewi kabisa John. Basi John alikuwa na stress kinoma, yani ananyimwa unyumba kila kukicha. Mrembo ndo huyu hapa anamwambia mimi nimechoka sana, kwa kuwa leo ndo nimeanza kuajiriwa, nimefanya kazi kubwa kinoma, leo nimechoka, utanisamee. Palipokucha asubuhi, pamechangamka asubuhi na mapema kabisa, ndege hao wanawika, jogoo hao wanawika. Bibie ndo kajiandaa kabisa, anataka kutoka ise. Mara ghafla John kashtuka, yuko peke yake kitandani, anamuuliza mbona mapema hivi? Hata kama umeajiriwa na kampuni ndo utoke saa 12? Anasema ndo kawaida, hiyo ndo sheria na masaa yaliyopangwa kazini. Hapana mke wangu, wewe ni mke wangu, kuna vitu inatakiwa nivipate kutoka kwako. Sasa unaponiambia sasa hivi unaenda kazini, nashindwa kukuelewa. Basi bibia anasema wewe, mimi nimekwambia nimepata kazi mpya, inatakiwa niingie saa 12, unataka nilale mpaka saa ngapi? Basi John akamfuata pale pale baada ya kuzungumza yale maneno makali kabisa, akamwambia wewe, kumbuka mimi nimekuoa, kumbuka mimi wewe ni mke wangu eh, mimi ni mme wako pia. Sasa unaponidharau mimi utamsikiliza nani aise? Anasema kwani shida iko wapi eh? Nimekwambiaje? Mimi nawahi kazini na siendi sehemu nyingine kokote kule, mimi nawahi kazini. Anasema hapana. Basi bibie ndo huyo katoka kwa jeuri na kiburi, unaona. Mwamba akabaki peke yake, akasema huyu mwanamke wa design gani huyu? Sasa ngoja nimfuate kule kule, ataenda kuniambia kwa nini anakuwa hivi na kwa nini amebadilika sana, yaani licha ya kupata kazi ndo aanze kuniletea dharau kiasi hiki. Sasa mwamba alikaa mpaka sebreni pale mpaka majira ya usiku. Bibie ndo huyu hapa anarudi sasa mida ya saa 12 jioni fulani hivi, si unaona? Basi mwamba akawa kama yamelala, lakini alihisi kuna mtu pale ujue. Mara ghafla mwamba akanyanyuka alipohisi kuna mtu, kisha jamaa akajinyosha kidogo akatulia. Mpenzi wake akamuuliza vipi, uko poa? Akasema niko poa, lakini sio hivyo, nina njaa kichizi yani hapa. Yaani wewe mwanamke wewe unanitesa kinoma, basi ungetafuta hata mfanyakazi wa ndani, unaona. Hasa baby, mimi ningefanyaje na nipo kazini? Upo kazini kiasi gani? Nimekwambiaje? Mimi nakupa jukumu, tafuta mfanyakazi wa ndani wa kunipikia chakula, kwa sababu siku nzima nashinda hapa nyumbani, hakuna mtu wa kunipikia, na ukitambua kwamba mimi nipo likizo kwa sasa, nahitaji malezi, nahitaji matunzo kama mwanaume. Sasa wewe kila kukicha kazini kwako, kila kukicha kazini, tunakorofishana kila kukicha, basi nitafutie mfanyakazi. Huyu bibi akasema sawa, nitakutafutia mfanyakazi wa kukupikia chakula, lakini mimi kwa sasa kazi bado ni ya moto, inatakiwa niwahi asubuhi na mapema saa 12 jioni nigeuke. Sasa mwamba akabaki pale sebuleni na kufikiria, hapa bora atafutwe mfanyakazi wa ndani, atafutwe house girl, mambo yatakuwa bomba bomba. Basi palipofika majira ya usiku, mwamba kawaida yake ndio huyu hapa, ana shida moja hivi. Ye mwamba ikifika majira ya usiku akimwona mpenzi wake alafu kamnyima unyumba, mwamba anajisikia vibaya kinoma yani, unaona. Basi palipokucha asubuhi na mapema, ndo hivyo bamkali ndo huyo anajiandaa kutoka sasa, anawahi kazini kwake. Kumbe mshikaji aliwahi asubuhi na mapema kabla yake.
Akawa amepiga kile kitasa, akapiga loki. Unaona, bibi alipokuta vile akasema nani aliyefunga, na wakati hakuna mfanyakazi wa ndani, akajua tu aliyefunga hapa ni Bamkali. Basi akaanza kutafuta funguo. Mara ghafla mwamba huyo hapa akamwambia, unaenda wapi aisee? Mimi leo nataka unipikie, fanya usafi nyumba nzima ndo utoke. Ha, baby, mbona unanifanyia hivi? Na unajua kazini natakiwa niingie saa 12 aisee, unanionea na kuonea kiasi gani? Nimekwambiaje? Nipikie chai hapo, kisha deki humu ndani, deki sehemu zote, chooni, pita kila sehemu deki ndo utoke aisee. Basi mwamba ndo huyo hapa fulu kulalamika kila siku mikelele kibao katika nyumba. Unaona, mwamba alikuwa sahihi, anamwambia si umeshindwa kutafuta mfanyakazi, ingia jikoni unipikie chakula. Basi mrembo ndo huyo hapo chapchapu mpaka maeneo ya jikoni. Basi akaanza kupika, afate amri za mwanaume. Si unajua lazima utii sheria ya ndoa ise. Unaona? Basi bibie ndo huyu anafanya usafi, anapika, anafanyaje, makolokolo kibao anatengeneza pale jikoni kwa ajili ya mwamba. Kumbuka mwamba alikuwa amepoa tu sebreni, haelewi aisee. Anaona mwanamke analetea ngonjera gani? Basi bibie ni fulu kujiongeza, kufagia jiko, kudeki, kufanyaje, kupika chai, chakula chote cha mchana kutengeneza. Unaona, huku alikuwa amejiandaa kutoka, ujue hapo. Sasa jamaa kakaa sebleni kasema huyu huyu afanye kazi zote aisee. Basi bibie ndo huyu hapa, mara onjage chumvi afanye nini, madikodiko kibao anamtengenezea mwamba. Hii ndo sheria na kanuni ya ndoa bwana, sio kwamba saa 12 sio unawahi kazini, hata kama umeajiriwa na nani. Wewe ni nani mbele ya ndoa aisee? Bibie huyu hapa ndo anaendelea kudeki, mara mwamba anamcheki anasema yes, ndo ninavyotaka aisee. Mimi likizo hii nilikuwa nahitaji nipumzike na wewe, na wewe pia unaniambia umepata kazi, si umeajiriwa na nani? Sikutaka kukukatalia, lakini sheria na kanuni ya ndoa ifuatwe. Nipikie chakula, fagia nyumba nzima ndo utoke aisee. Basi bibie ndo huyu hapa, unaona kashamaliza kazi zote, kasha deki, kafanyaje, kapiga madeki kibao. Sasa muda ulipofika, nguo zilichafuka, kabadilisha zingine, akasema hapa naweza nikatoka. Kakutana na mlinzi wa getini, anamfikishia taarifa kwamba mlinzi, nitafutie mfanyakazi wa ndani. Basi mlinzi anasema madam, usijali, jambo dogo hilo, mimi nakutafutia chapchenga tu. Basi madam ndo huyu anajichenga baada ya kumfikishia taarifa mlinzi. Mara ghafla yule mlinzi anampigia dada yake simu, dada yake yupo kijijini aisee. Basi dada ndo huyu hapa anapokea simu, anamfikishia taarifa, dada, umepata kazi aisee, inatakiwa uje mjini. Basi dada mtu ndo huyu hapa anapokea simu kwa mashallah kabisa, anasema kama ni kazi niko tayari kufanya, kama ni kazi ya ndani hata sasa niko tayari kufanya. Mara ghafla baada ya siku moja kupita, mfanyakazi ndo huyu hapa kaingia ndani ya mjengo. Unaona mjengo wa Joni kashazama kabisa moja kwa moja. Basi madam ndo huyu hapa anataka aje amtambulishe. Basi mfanyakazi wetu Joni ndo huyu, huyu atakuwa anatupikia chakula, huyu ndo bosi wako ambaye ndo mume wangu mimi. Unaona, basi huyu house girl akawa amemsikiliza sana madam alichokuwa anakizungumza, majukumu yote akapangiwa, akaambiwa njoo huku, inatakiwa ujue kazi zako, kazi zipi za kufanya kila kukicha. Basi mlembo ndo huyo. Basi mwamba ni fulu kumwangalia huyu mfanyakazi, akasema yes, kama ameniletea mfanyakazi hapa hapa nitakula juu kwa juu. Mwamba ndo akili yake ikawa inasoma hivyo, target zote kwenye akili zake zinasoma hivyo. Mara ghafla mwamba ndo huyu hapa kapoa mezani, mfanyakazi ndo huyu hapa kabisa anakuja kumsikiliza bosi wake. Unaona, anamwambia usiogope, kuwa huru kabisa, hii nyumba ni kama nyumba yako aisee, kuwa huru kuanzia sasa, pika chakula unachokitaka, nipikie chakula ninachokitaka mimi. Basi sawa. Ilipofika majira ya usiku, Joni kama kawaida na mpenzi wake kila siku ugomvi. Joni anataka aisee, lakini bibi hamuelewi kabisa. Kila siku mada, mara mimi niko busy na chat na watu wa kazini, mara hivi namna gani vipi. Basi Joni hakutaka kumzuia mkewe kwa sababu alikuwa anampenda sana, lakini shida ni moja, Joni hapewi unyumba, kila siku mikelele ndani, kila siku mikelele ndani. Basi mwamba alikuwa elewi kabisa, akili yake ilikuwa inachanganyikiwa. Unaona, siku iliyofuata basi bibie ndo huyu hapa anajiandaa tena kwenda kazini. Basi hausigeli ndo huyu hapo kumsikiliza madam, anamuuliza madam, leo tunapika nini? Mbona hakuna chochote jikoni? Anasema kamuulize bosi wako, kamuulize kwamba mnapika nini, mimi niko bize na simu aise. Basi huyu hapo mfanyakazi fulu kwenda kumuuliza bosi wake moja kwa moja mpaka chumbani, anamgongea mwamba sasa, anamwambia aise, bosi, tunapika nini leo eh? Mimi sielewi ujue, hakuna chochote jikoni. Kuna zawadi fulani alikuwa anampatia, amepewa na huyu mwanamke ampelekee Joni, kisha akampatia. Siku iliyofuata mfanyakazi ndio huyo hapa majira usiku amelala. Joni baada ya kukaa muda mrefu kule ndani kunyuma unyumba na nini, akaona hapa hapa jambo langu linaenda kutimia hata kwa mfanyakazi huyu mfanyakazi mimi naenda kumnyosha aise. Basi mwamba ndo huyo hapo fulu kunyatia. Bibi alikuwa hajalala, yuko macho, Anawaza familia yake aise, haelewi familia ipo kwenye majanga, ipo kwenye gharika la umaskini. Basi mwamba ndo huyu hapa John kumwangalia bibie. Bibie naye akusita akamwambia, aise bosi, umenishtua sana ujue. Akasema mbona hujalala? Ah, nimelala. Asema ndo hivyo, nafikiria nyumbani, nawapenda sana wazazi wangu, yaani nimewaacha hawana chochote. Basi John akamwambia usijali, mimi kwa mwezi nitakulipa mshahara mzuri, huku anampapasa. Basi bibie sasa, kwa kuwa alikuwa hajawahi kufanya muda mrefu, basi alikuwa na vitu fulani mwilini mwake, unaona. Basi John ndo huyo kamuingiza kwenye wimbi la mapenzi, unaona, na mke wake amelala kule ujue. Basi akamlaza chini akamwambia tufanye hata kidogo. Basi bibie akugoma, wakawa wamefanya pale. Kisha baadaye akaanza kujilaumu, aisee, nimelala na bosi wangu, jamani jamani, bosi wangu akijua mke wake nakuwaje? Mimi kazi si nitakuwa sina eh? Licha ya kuongezwa mshahara ndo tamaa zangu au namna gani vipi? Basi mpenzi ya kuelewa, mrembo akuelewa, yule usigeli. Basi mwamba ndo huyu hapa anajinyosha nyosha, katoka kufanya show ya maana. Basi bibie leo ilikuwa zamu yake aise, anamshtua mwamba aise, John leo nimekumisi kinoma, nataka tufanye kidogo. John alikuwa msikilizi, anasema wewe, mimi nimechoka aise, niache. Hasa umechoka nini ba mpenzi? Oa niache aise. John naye akawa mkali, anampigia kelele mchumba, anamwambia oa, we mwenyewe si unajifanyaga uko bize, mimi leo nimechoka niache. Basi bibi akumuelewa kabisa John akasema da, leo zamu yangu, ngoja nijilie mgongo hapa, nimwekee mgongo tulale. Basi hakujua kilichotendeka ni nini. Palipokucha asubuhi, tunarudi kwa mfanyakazi, fulu mawazo au sigeli haelewi, anamwaza John muda wote. Lile penzi japo lilikuwa tamu, anamfikiria kichizi, huku anawaza kazi yake kuvunjika, maana mke wake akijua mambo yanakuwa noma noma noma, mambo yanakuwa chumvi chumvi pilipili, haelewi. Akawa anafikiria, mara ghafla bosi wake ndo huyu hapa hakika, anamuuliza we vipi, mbona kama upo sawa? Basi mfanyakazi anajieleza, mimi nipo sawa, na kuona kama upo kwenye wimbi la mawazo. Bibi anasema hapana. Basi akaendelea kufanya usafi. Mwamba naye huyu hapa ndo ameamka, anamwambia oa, uko poa? Bibi anasema niko poa aisee. Basi John ndo alikuwa mtu wa kwanza kumtembelea mfanyakazi wake au Sigel. Ameshakula unyumba, amepoa. Leo amemletea zawadi, anamwambia aisee, nimekuletea nguo zake, utavaa vizuri, upendeze, uanze kung'aa naye uonekane, si unajua. Basi mfanyakazi ni fulu kuangalia, anamwambia John, kwa leo mimi siwezi. John alikuwa anamshawishi, anataka waende tena raundi nyingine. Mfanyakazi haelewi. Basi kuna muda fulani akawa na mawazo kichizi. Basi mlinzi wa getini ndio huyo hapa anamwambia, dada vipi? Eh, nimekuleta hapo ufanye kazi au umekuja kuwa na stress kinoma? Basi bibi anasema we acha tu, naona kama umeniingiza kwenye msala, mimi sielewi kabisa ujue, yaani nina siri kubwa, nikikwambia wewe hapo utatamani kuniambia nirudi nyumbani. Ah, wewe niambie, niambie, mimi nitakusaidia tu, usijali. Basi mlinzi ni fulu kuongea ongea, si unajua walinzi wa getini, mara kuna mtu alikuwa anataka kufunguliwa geti pale, ujue. Basi bibie kwenye mawazo kinoma, ujue.